Bwana asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika ibada ya leo, Jumatano ya mwisho ya mwezi huu wa sita. Naamini Mungu amekulinda, amekutunza, amekutetea, amekupigania. Mtumishi wa Mungu atakapokuwa anakuja, lengo lake litakuwa nguvu za maombi, na hii itakuwa ni kipengele cha sita. Naamini unazidi kubarikiwa na kudumu katika maombi, maana bila kumwomba Mungu, Mungu hawezi jidhihirisha ndani ya maisha yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Unacheza polepole, maana Yesu amekupa uzima. Lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani, lwandani Yesu, lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani. Weibonya bulwale busi papa. Lwandani Yesu, lwandani. Weibonya kumatinu musi papa. Lwandani Yesu, lwandani. Lwandani Yesu, lwandani Yesu, lwandani, lwandani Yesu, lwandani Yesu, lwandani, lwandani Yesu, Yesu.
Lwandani Yesu, Lwanda, Lwandani Yesu, Lwanda. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye mwamba wa wokovu wetu, wewe ndiye jabali na kimbilio. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umeweza kuifanya mbele yetu. Tuamini ya kwamba kuna mipango mema ambayo umeweka kwa ajili ya kila mmoja. Bwana, tunaomba kwamba ukatupe nguvu na neema yako inayotosha ili tukayatende mapenzi yako na kutembea katika njia zako. Asante kwa sababu ya mtumishi wako asubuhi ya leo atakapokuja kulinena neno lako, ewe Bwana, ukamtumie ili akawe chombo cha baraka ya kuwatia wengi nguvu na kuwachochea wengi wengi katika roho ya kuomba. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jambo lolote. Mambo mazito magumu ambayo watu wako wanayapitia, ukawakomboe, ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Tubariki tukaone mwisho wa ibada hii, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini, amen. Mungu atubariki sana. Asubuhi ya leo tutaenda kupata fungu letu la somo kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 19 kutoka mstari wa 11 hadi 24. Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 11 hadi 24, na kwa uwezo wake Mungu nitasoma. Walipokuwa wakisikiliza haya, Yesu akaendelea kuwaambia mfano, kwa sababu alikuwa anakaribia Yerusalemu na watu walikuwa wakidhani ya kuwa wanadhani ya kuwa ufalme wa Mungu ulikuwa unakuja saa hiyo hiyo. Hivyo akawaambia, mtu mmoja mwenye cheo kikubwa alisafiri kwenda nchi ya mbali ili apokee madaraka ya kuwa mfalme, kisha atarudi. Hivyo akawaita 10 miongoni mwa watumishi wake, akawapa kila mmoja fungu la fedha. Akawaambia, fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. Lakini raia wa nchi yake walichukia, wakapeleka ujumbe na kusema, hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu. Hata hivyo alirudi akiwa amekwisha kupokea mamlaka ya ufalme. Akawaita wale watumishi wake waliokuwa amewaachia fedha, ili afahamu ni faida kiasi gani kila mmoja wao aliyopata kwa kufanya biashara. Wa kwanza akaja na kusema, Bwana, Kutokana na fedha ulioniachia nimepata faida mara 10. Yule bwana akamjibu, umefanya vizuri mtumishi mwema, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika wajibu mdogo sana, nitakupa mamlaka juu ya miji 10. Wa pili akaja akasema, Bwana, fedha yako imeleta faida mara 5 zaidi. Bwana wake akajibu, nitakupa mamlaka juu ya miji 5. Kisha akaja mtumishi mwingine akasema, Bwana, hii fedha yako nilitunza vizuri kwenye kitambaa. Nilikuogopa kwa sababu wewe ni mtu mgumu. Unachukua ambapo hukuweka kitu na unavuna mahali ambapo hukupanda kitu. Bwana wake akamjibu, nitakuhukumu kwa maneno yako mwenyewe, wewe mtumishi mwovu. Kama ulifahamu ya kwamba mimi ni mtu mwovu, nichukuaye mahali ambapo sikuweka kitu na kuvuna mahali ambapo sikupanda, kwa nini basi hukuweka fedha zangu kwa watoa riba, ili nitakaporudi nichukue hiyo yangu na riba yake? Ndipo akamwambia, ndipo akawaambia wale waliokuwa wamesimama karibu, mnyang'anyeni fungu lake la fedha, mkampe yule mwenye 10. Mungu abariki maandiko.
Mungu na atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii mara tena kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na upendo wake, na zaidi ya yote kwa jinsi ambavyo amesimama pamoja nasi kama kanisa na kama kila mmoja kibinafsi kwa muda huu wote wa mwezi wa sita, tangu tulipoanza mwezi wa sita tukizungumzia swala au mada ya kuomba bila kukoma na nguvu za maombi. Kwa majuma haya yote tumekuwa tukizungumzia nguvu za maombi. Leo ikiwa sehemu ya sita, tunaelekea mwisho. Hii katika Jumatano zetu za katikati ya wiki, hii ni Jumatano ya mwisho mwezi wa sita, na kwa hivyo tunaipa kipaumbele katika kushughulikia mahitaji ya Wakristo wetu. Kwa hivyo popote ulipo, jua ya kwamba tunakuombea, tunakujali na pia Mungu anakujali, na bila shaka tunapoomba kwa uaminifu, Mungu atajibu sala zetu, Mungu atajibu maombi yetu, Mungu atasimama na sisi. Yale hatuyawezi atatufanya kuyaweza, maana yeye ni mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa leo tutakuwa tunakumbushana maneno ambayo Yesu aliwakumbusha wanafunzi wake, na aliwapa mfano wa mtu mwenye fedha. Na mtu huyu alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu ambaye anajiweza, Alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi na alikuwa ni mtu mwenye watumishi wengi. Alipofika katika nafasi ya kupanga safari yake, ilikuwa ni safari ya muda. Kwa hivyo, kwa sababu alikuwa mwanabiashara mashuhuri, hangeliwacha fedha zake zikae mahali bila kufanyiwa kazi au bila kupata riba au bila kuleta faida. Akaweka fedha zake kwa watumishi wake, akawaita kwake na akawapa kila mmoja fungu tofauti la fedha zake, ili wakati atarudi aweze kupata faida kutoka katika zile fedha. Na tumeweza kusomewa hivyo vifungu vizuri, na kama ulikuwa msikilizaji mzuri utakumbuka ya kwamba Biblia inatuambia kwamba walipopewa zile fedha, kuna wengine walianza wasiwasi, kuna wengine walianza maneno ambayo hayana msingi, kwamba huyu mtu anakwenda kufanywa mfalme, kisha akija kusimama kwetu atatukalia na wala hatutakuwa na uhuru wa kujieleza au uhuru wa kuishi au uhuru wa kufanya mambo mbalimbali. Wakataka kuleta ghasia, wakataka kuleta vurugu, ili yule akienda kutawazwa kwa mfalme asirudi kwao kuwatawala. Lakini wakasahau ya kuwa kwamba ameweka fedha zake kwao, na zile fedha ambazo aliweka kwao alihitaji faida. Kwa hivyo tunapozungumzia nguvu za maombi, tukumbushane hapa kwamba tunapoomba, tunaomba tukiwa na malengo. Tusitoke katika malengo ya maombi. Hauombi tu kupigapiga mdomo au kurusha maneno au kumwambia Mungu mambo tu bila kumsikiliza au bila kuwa na mwongozo. Lazima tuwe na mwongozo mzuri, lazima tuwe na lengo la maombi yetu ili Mungu aweze kusimama nasi na aweze kutujibu. Ninapenda mstari wa 13 unasema hivi: hivyo akawaita 10 miongoni mwa watumishi wake, akawapa kila mmoja fungu la fedha, akawaambia, fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. Akawaachia majukumu ya kufanya mpaka wakati atakaporudi, ili yule ambaye angetaka kwenda kando, wakati mfalme huyu au mkubwa wao atakuja, atamuuliza, wewe nilikuachia wajibu gani? Nilikuacha ufanye kazi gani? Na ndio sababu tunaposemezana leo kuhusu nguvu za maombi, tunakumbushana kwamba wajibu ambao Mungu ametupatia na wajibu ambao Yesu Kristo alituachia wakati alikuwa akipaa kwenda mbinguni ni wajibu wa kuomba bila kukoma. Alituacha tuombe, maana maombi ndio mawasiliano yetu aliyoyawacha. Sisi tuweze kuwasiliana na Mungu wetu, sisi tuweze kuwasiliana na ulimwengu wa kiroho kupitia maombi. Kwa hivyo mpendwa, popote ulipo, usikate tamaa wala usiende kando na lengo la Ukristo wetu. Sisi ni Wakristo, na jukumu kubwa la kuwa Wakristo si kuja kanisani tu, sio kutoa zaka na sadaka zetu tu, bali ni kujenga uhusiano thabiti sisi pamoja na Mungu. Na kwa vipindi vilivyopita tulikumbushana kwamba tunajenga huu uhusiano wetu pamoja na Mungu kupitia katika maombi na kusoma neno la Mungu. Maombi na neno la Mungu vinaambatana, hakuna moja inaweza kuacha nyingine. Kwa hivyo mpendwa, popote ulipo, simama kwenye lengo. Ninakutia moyo asubuhi ya leo, usikate tamaa, simama kwenye lengo. Lengo ni maombi. Omba bila kukoma, omba mpaka shetani atoroke, omba mpaka mambo yafanyike, omba mpaka miujiza itendeke. Jina la Bwana lisifiwe sana. Kwa hivyo wakati mpendwa huyu aliwaachia watumishi wake maagizo kwamba kaeni na fedha hizi mkafanye biashara na mpaka nitakaporudi mtanirudishia na riba au na faida yake. Kulikuwa na watu wa aina tofauti. Wawili kati yao, mmoja alipokuja wakati mfalme wao amerudi, akaja na akamwambia, bwana wangu, hizi ndizo fedha ambazo ulinipa, na kwa hizi fedha ambazo ulinipa nimezalisha zingine 10 zaidi. Kwa hivyo alipewa 10 akazalisha na 10 zaidi. Kwa hivyo alifanya kazi, yeye hakupotoka, hakutoka kwenye lengo, hakutoka katika ile hali ya kumtazama au kumtumaini au kumwamini mkubwa wake. Alisimama na lengo na akakwenda akafanya kazi. Haikujalisha yule mkubwa wao atarudi lini, haikujalisha atasema nini wakati atarudi. Yeye alichofanya, aliwacha mambo mengine yote na akadumu kwenye lengo, akafanya biashara, biashara ikazaa matunda, ikaleta faida, na mwishowe akarudisha riba. Biblia inatuambia kwamba yule mfalme alipoona hivyo akamwambia Katika mstari wa 17 akamwambia yule bwana, akamjibu akamwambia, umefanya vizuri mtumishi mwema, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa wajibu mdogo sana, na kupa mamlaka juu ya miji 10 zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo unapokuwa mwaminifu, Mungu lazima atakuzawadi, lazima Mungu atakujibu, lazima Mungu atajibu yale machozi unayolia unapoomba, lazima Mungu atajibu yale masaa unatumia katika maombi, lazima Mungu atajibu zile sala ambazo unaomba kwa kuombea wapendwa wengine, kwa kuombea nchi, kwa kuombea viongozi, na zaidi ya yote kwa kujiweka wakfu kila wakati katika maombi. Akapata thawabu pale pale. Na mpendwa, nataka nikuhakikishia kwamba yule mfalme au yule bwana wake alipendezwa na yeye. Wa pili kadhalika alipewa 5, akarudi na ujumbe mzuri, akasema, bwana wangu, nimepata 5 zaidi. Mfalme akapendezwa kadhalika na akamwambia, nitakupa miji 5 kama zawadi juu yako. Lakini wa mwisho alikuja na manunguniko, alikuja na lawama, akimwambia mfalme, mimi nakujua wewe ni mtu mgumu, unavuna mahali ambapo haujapanda. Kwa hivyo nilichukua fedha yako nikaifunga kwenye vitambaa, nikaiweka vizuri, na nimekurudishia fedha yako moja. Kuna pointi moja ningependa nikuambie mpendwa, katika ufalme wa Mungu ni lazima tuzalishe matunda. Hatufai kuwa tasa katika wokovu wetu, lazima tuzalishe matunda. Kwa hivyo ukiangalia ghadhabu ya yule bwana wake inakuonesha kwamba jinsi Yesu alituachia jukumu la maombi. Maombi yetu yanafaa kuwa thabiti, maombi yetu yanafaa kutuzalia matunda, maombi yetu yanafaa kuleta wengi katika ufalme wake, maombi yetu yanafaa kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho, ili tunapoomba miujiza itendeke, watu waokolewe, vikwazo vya shetani vishindwe, na tuishi maisha ya ushindi kila siku ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ambaye hakufanya kazi alikuja na lawama, akasema, mimi najua wewe unavuna mahali usipopanda, wewe ni mtu mwenye roho ngumu, wewe ni mtu mkatili, wewe ni mtu dhalimu. Lakini kumbe hakujua, kwa kuweka lawama kwa wengine, hakukwama kwenye lengo, kwa kuangalia maisha ya wengine, yule haombi, yule haishi vizuri, na unasahau lengo ni wewe kuishi vizuri, lengo ni wewe kuomba. Inamghadhabisha Mwenyezi Mungu. Na ndipo akasema hivi, angalia jinsi mfalme akasema, akamjibu akamwambia, nawaambia kwamba kila aliye na kitu ataongezewa, na yule asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Lakini wale adui zangu ambao hawakutaka mimi niwe mfalme juu yao, waleteni hapa mkawaue mbele zangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu alikuja na manunguniko akifikiri anajitetea, akifikiri anamshtumu yule mfalme. Maana kuna wengi wanasema mimi nitamwambia waziwazi, mimi sifichi ukweli, lakini tunatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Mstari wa 24 akamwambia, ndipo akawaambia wale waliokuwa wamesimama karibu, mnyang'anyeni fungu la fedha mkampe mwenye 10. Kwa hivyo yule ambaye anajinyima, yule ambaye anafanya kazi kwa bidii anaongezewa. Na yule ambaye ni mdhalimu, yule ambaye ni mzembe katika kufanya kazi ya Mungu, katika kutenda mapenzi ya Mungu, katika maombi, hata kile kidogo ulicho nacho kitanyang'anywa. Na kwa sababu umemshtumu mfalme, Biblia inatuambia kwamba waleteni hao ambao hawakufanya kazi wauawe mbele zangu. Maana ya mstari huu ni nini? Ni kwamba maisha yetu ya kiroho pasipokuwa na maombi, shetani atatafuta nafasi ayamalize, ayaue, ayafinye, ayamalize. Maana tuko ndani ya ufalme wa Mungu na hatukukaa katika lengo la maombi na kuomba kila wakati, kuomba miujiza itendeke, kuomba shetani aondoke, kuomba baraka zipatikane. Mungu anaghadhabishwa na maisha yetu. Kwa hivyo huenda kwa wakati fulani maisha yako ya kiroho yakarudi chini na ukaangamia kabisa. Kumbuka elimu namba 9 katika elimu zetu za jeshi la wokovu inatukumbusha ya kwamba yawezekana yule mtu aliyeongoka kwa kweli kuanguka na kupotelea mbali. Unaweza Kuwa Mkristo mzuri leo, ukitoka katika maombi, ukitoka katika ushirika, ukitoka katika kutenda matendo mema, inawezekana siku moja utaanguka na kupotelea mbali. Kwa hivyo himizo langu asubuhi ya leo ni kwamba tudumu katika maombi, hata iweje, hata ukataliwe na watu, hata usemwe na watu, hata wakusengenye, wakeshe wakisema juu yako, dumu katika maombi. Omba bila kukoma, na bila shaka Mungu tunayemuomba ni Mungu mwaminifu, atajibu maombi yako na atakutenda mema. Mambo matatu nitayasema, vifungu vitatu vya Biblia tunapokwenda kumaliza, kwa kutia moyo jinsi ambavyo unavyoomba. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba wamebarikiwa au heri wale wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watajazwa au watashibishwa. Mathayo 5 mlango wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Pata njaa ya kuomba, pata njaa ya kutenda mapenzi ya Mungu, na unapopata hiyo njaa na kuchuchumilia kutenda mapenzi ya Mungu katika maombi, Mungu atakujaza na atajibu maombi yako. Kifungu cha pili, Yohana 6:35 inasema, yeye hajae kwangu hataona njaa tena, na yule aniaminie mimi naye hataona kiu tena. Ukiwa na njaa ya kutenda mapenzi ya Mungu, Mungu ametuhakikishia leo hata kuacha uwe na njaa ya kiroho, hata kuacha hata uwe na njaa ya kimwili, bali ukimtumainia yeye atasimama na wewe na atakusaidia usione njaa wala usione kiu tena. Kumbuka Yesu Kristo, yeye ndiye mchungaji wetu. Zaburi 23 mstari wa kwanza inatukumbusha kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo unapokuja mbele zake, kuja na ujasiri, kuja ukiomba ukijua kwamba yeye ndiye mchungaji wako, na ukimwamini yeye hautapungukiwa na kitu chochote. Mungu na atubariki sana. Na mwisho Yohana 4 mstari wa 14 kwamba Mungu ndiye atakayetuongoza katika chemchemi ya maji matulivu. Mungu mwenyewe atatuongoza katika chemchemi ya maji matulivu. Chemchemi hii ya maji matulivu ambayo Yohana 4:14 inasema ni kwamba wakati tunapoomba Mungu atatutuliza mioyo yetu, Mungu atatuliza machungu yetu, Mungu atatuliza magonjwa yetu, Mungu atatuliza dhoruba ambazo tunapitia. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu katika njia ya maombi, kuja ukiamini, kuja katika ujasiri. Biblia inatuambia tusongee katika kiti chake cha rehema ili tupate neema wakati wetu wa shida. Unapomuita wakati wa shida atakuitikia, maana wakati ulikuwa hata katika raha ulisimama na kuendelea katika maombi. Kwa hiyo hata katika shida naye atasimama na wewe. Anatuhakikishia asubuhi ya leo kwamba Mungu atafuta machozi yetu kutoka katika macho yetu. Maumivu hayatakuwepo tena, uchungu hautakuwepo tena, kukatishwa tamaa hakutakuwepo tena, kuweza kufikiria mambo yaliyopita ambayo yalikuwa mazito, mabaya, machungu hayatakuwepo tena, maana Mungu atakuwa amechukua nafasi ya kwanza katika maisha yako, maana nawe umeamua kumpa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Tunapoomba tuwatendee wenzetu mema, tunapoomba tuwanyoshe mkono wale wenye shida, tunapoomba tuweze kusimama imara na kutakasa maisha yetu usiku na mchana, ili Mungu akaweze kututumia tunapomtumainia yeye, tunapomtumikia yeye na tunapotenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Tuendelee kuomba bila kukoma, tuendelee kusimama kwenye pengo kwa wale wadhaifu tuwaombee, kwa wale wanapitia hali mbalimbali za shida tuwaombee, kwa wale wako na changamoto katika ndoa zao tuwaombee, katika changamoto ya hali ya kiafya na magonjwa ambayo yanakumba dunia hii tuombe bila kukoma. Mungu atajibu maombi yetu. Na katika kule kujitaabisha katika maombi, kumbuka mpendwa, kuna thawabu, kuna zawadi ambayo tutapata. Mungu atatujaza na vingi, Mungu atasimama na sisi na jina lake litabarikiwa. Kwa hivyo popote ulipo, ungana pamoja nami ninapokuweka mbele za Mungu Jumatano hii ya mwisho, maana Jumatano itakayokuja tutakuwa tumeanza topic mpya na tutakuwa tumeanza mambo mengine katika mwezi wa 7, na tuna imani ya kwamba Mungu atazidi kutubariki. Hebu na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuja mbele ya uso wako nikiwaweka watu wako mikononi mwako.
Ninawaombea nguvu, ninawaombea baraka, ninawaombea uwezo, ninawaombea kuinuliwa katika maisha yao ya kiroho. Jehova Mungu, watu wako wanapopiga magoti yao, wanapoliitia jina lako katika vyumba vyao vya siri, ninaomba ya kwamba Mungu ukasikize maombi yao, ukajibu maombi hayo, ukasikie kilio chao, ukafute machozi yao na mambo ambayo wanapitia katika maisha yao ambayo hayafai, ambayo ni mazito, ambayo ni magumu. Yesu Kristo, simama pamoja na wao, ukawatendee mema, ukawainue katika viwango vingine, na jina lako litaweza kusifiwa. Ninaombea kila familia ambayo inahusishwa na kanisa hili la Mukuli, popote walipo, ukawabariki. Ninaombea watoto wao, ninaombea wajukuu wao, ninaombea biashara za watu wako, ninaombea mashamba yao, ninaombea mifugo yao, ninaombea kazi zao na afisi zao na yote ambayo wanatenda. Baba Mungu, ukaweze kuyabariki, maana wewe ni Mungu ambaye unaweza mambo yote. Kwa mwezi huu wa sita tumekuwa tukikumbushana kuhusu nguvu za maombi. Ninaomba kwamba kama kanisa tunapoenda kudumu katika maombi, sikiza sala zetu, ukaokoe watu wako, ukabariki watu wako, ukakomboe watu wako, na jina lako lisifiwe. Nina imani ya kwamba utatenda mema, maana wewe ni mweza wa yote, na jina lako litatukuzwa. Shetani wa unyonge na udhaifu wa kuwaletea watu wako mambo mabaya katika miili yao, machungu katika miili yao, udhaifu na unyonge katika miili yao, na mkemea katika jina la Yesu akapate kushindwa. Simama na watu wako Baba Mungu, kawaponye walio na shida za kifedha. Mungu wetu, wewe ndio mwenye fedha na mali yote ni yako. Mungu wetu, watimizie sawasawa na mapenzi yako. Wanapoingia na kutoka, wakatoke na baraka zako, wakaingie na baraka zako. Na zaidi ya yote, katika ulimwengu wa kiroho tuunganishe kama kanisa, tuwe kitu kimoja kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa siku ya leo, na asante kwa ibada hii, asante kwa ajili ya neno lako. Tunaamini ewe Roho Mtakatifu utatukumbusha jinsi ya kuomba vyema, ili tunapoomba katika mapenzi yako ukasikia maombi yetu, ukajibu sala zetu, na jina lako litukuzwe. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu na atubariki sana. Ninashukuru kwa Wakristo wote ambao mumeweza kusubscribe katika YouTube zetu na hata rafiki zetu walio nje. Ninaomba kwamba mkazidi kuungana nasi tunapoenesha neno la Mungu katika njia ya mahubiri na maombi na sifa, muweze kuomba pamoja nasi. Tuna imani ya kwamba Mungu atatenda mema na ataweza kutubariki. Wapendwa katika Citadel ya Mukuli, mbarikiwe sana. Asanteni kwa upendo wenu, asante kwa ushirika wenu katika mitaa ambayo imeweza kututenda mema na kutufaa. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tukutane tena siku ya Jumapili hapa hapa tukiendelea kumtukuza Mungu na jina lake lisifiwe. Shalom, Mungu awabariki.